Leo hii yamefanyika mashindano makubwa ya pikipiki maarufu kwa jina la Samia Motocross Championship ambayo yamefanyika katika viwanja vya Lakilaki vilivyopo katika eneo la Kisongo mkoani Arusha, ambapo washindi mbalimbali katika kategori hizo wameweza kukabidhiwa fedha taslim, ambapo katika kipengele cha expert mshindi wa kwanza anayefahamika kwa jina la Kelvin Gabriel amejinyakulia shilingi milioni 10 za Kitanzania baada ya kutumia dakika 138 katika mchezo huo.
Tunakwenda kwenye kategori ya expert. Mheshimiwa, hawa walitumia muda mwingi sana na walitembea kilomita nyingi sana. Intermediate pamoja na bodaboda walitembea kilomita 3 mzunguko mmoja, lakini hawa expert kwa sababu ni wazoefu wametembea kilomita 9.3 kwa mzunguko mmoja. Hivyo basi nafasi ya tatu inakwenda kwa Simon Vitalis. Yeye amefanya lapu 11 na ametumia dakika 128. Anapata medali na fedha taslimu za Kitanzania shilingi milioni 5. Asante. Nafasi ya pili inakwenda kwa Caleb Simonson. Yeye amefanya lapu 12 na ametumia dakika 139. Anapata zawadi ya shilingi milioni 7 na medali. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, huyu naye mtoto wake ameshinda. Mtoto wake ni Colin. Kwa hiyo ni baba na mwana. Haya sasa, ule wakati umewadia. Yule kinara wetu kwa siku ya leo ni nafasi ya kwanza inakwenda kwa Kelvin Gabriel. Yeye amezunguka lapu 12 na ametumia dakika 138. Anapata zawadi ya medali, anapata zawadi ya kikombe na fedha taslimu za Kitanzania shilingi milioni 10. Wapi makofi na vigelegele? Ya, ndio huyo ndio nafasi ya kwanza kwa siku ya leo. Jina ni Kelvin Gabriel. Anachukua zawadi ya medali, anakabidhiwa kikombe kwanza, anakabidhiwa kikombe kwanza. Naam, namna hiyo wanapata picha pamoja pale. Lakini sasa anakabidhiwa sasa fedha Tanzania, anakabidhiwa tembo wa Kitanzania milioni 10 kama mnavyoziona hapo. Ndio, asante sana. Naona anamnong'oneza mheshimiwa mkuu wa mkoa, anamwambia nahitaji ya polisi iweze kunisindikiza na kunipa escort.
Kwa hiyo namshukuru sana Baba Lungu na wenzake wote kwa namna ambavyo wameshiriki na wamekuwa chachu ya mashindano haya. Hawakukata tamaa pamoja na kwamba uwanja ulikuwa katika mazingira mabovu. Hawakukata tamaa pamoja na kwamba hakukuwa na zawadi kubwa, lakini pia hawakukata tamaa pamoja na kwamba walikuwa wanaingia gharama ya kutengeneza pikipiki zao zinapoharibika pale ambapo wanafanya mashindano haya. Nyinyi wenyewe mashahidi, mnaiona ile pikipiki pale, hiyo imekatika, imekata kwenye shingo, si wapi, kwa hiyo kwisha, haina habari. Maana yake mtu mwenye pikipiki kama ile akiwa hana sapoti inamfanya mwingine asikubali kuingia kwenye mchezo, kwa sababu pikipiki ikiharibika hana pesa kununua. Lakini mwenyewe pikipiki kesho tutamnunulia pikipiki yake mpya.
Ni askari alikuwa kwenye mapambano, kuharibika silaha yake sio mwisho wa mashindano. Tunambadilishia silaha nyingine mpya ili aendeleze mapambano. Samia oye! Arusha oye! Tumedhamiria Arusha tutakuwa na michezo ambayo haipo mikoa mingine. Sisi sio waga, sisi sio washamba, ni wajanja. Na sisi ndio tunapokea wageni wengi wanaokuja kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo wanakuja kutalii na tutawarudia kwao, tunaenda kuonyesha vipaji tulivyo navyo. Mmeona magari yaliyoko pale, magari ambayo yanafanya mashindano. Nimewaambia vijana wajipange. Hapa ni bandika. Kwa hiyo tutaingia kwenye resi za kufa mtu hapa. Nataka tuonyeshe namna vijana wa Arusha wanavyopiga grip, si ndio? Tukitoka hapo tunataka kuingia mpaka kwenye rugby. Tutaingia kila aina ya mchezo ambao wengine hawachezi huko, lakini watakuja kucheza Arusha, si ndio? Ilikuwa sio rahisi kumfuata kumwambia sponsor atoe pesa kwa ajili ya watu wa bodaboda. Atakwambia bodaboda tutoe hela kwa ajili ya nini? Eti wana vipaji na nini? Atakwambia bodaboda wanabeba abiria na mizigo. Kwa hiyo 90% ya wengi tulioomba hapa wamekuja kutoa huduma zao bila kulipia chochote. Tulitaka tusiwabebeshe mzigo kabla hawajaona.
Anaitwa Irene, nimetokea Sakina hapa hapa Arusha. Na biashara, nafanya biashara, nimfanya biashara, nimekuja kwa sababu ya biashara. Ya mkurugenzi wa Twitter Sport Lounge na Twitter Baba Shop. Cha kwanza nimshukuru Mama Samia na pili nimshukuru Mheshimiwa Paul Makonda kwa kutuchangamshia mji wetu.
Kabisa.
Ameuweza mji. Yaani Makonda anaweza kumwambia ameuweza, na mama miaka 10 tena, na Makonda akiondoka hapa Arusha tunaandamana.
Tunaandamana. Tunaandamana.
Yaani Makonda ameiweza Arusha. Tunamhitaji mtu kama Makonda Arusha. Ya, kiukweli tumefanya biashara, hatujalipishwa. Wafanya biashara tumeingia free na tumefanya biashara. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru Mheshimiwa Paul Makonda na ulinzi wote na usalama tuliouwekea na walinzi na mapolisi wetu waliotulinda, tuko salama.
Makonda. Dunia, duniani, dunia. Kwa jina naitwa Masudi. Masudi kwa jina maarufu mjini wananiita majina ni mengi tu, mara Mwijaku, mara Kipanya, yani ni vyote hivyo vya majina yangu. Namshukuru sana Paul Makonda, mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, na ndo tunasema ndo rais wetu wa Arusha kwa sasa hivi. Haya yote mnayoyaona leo imekuwa picnic kwa Arusha, imekuwa furaha kwa wana Arusha, ni kwa sababu yake yeye. Amekusanya mkusanyiko wa watu wengi sana katika jiji letu. Kila mtu ukienda ukisikia maoni anampongeza sana Paul Makonda. Kwa hiyo tunashukuru sana Mama Samia na hawa wadau wetu wa biashara.
Wadau wetu wa biashara.
Huu ni Twitter Lounge ambayo inapatikana Sakina, dada yetu, na ndo tunamtaka leo tumteue awe ndo rais wetu na malkia wa nguvu katika jiji letu la Arusha. Huyu ndo atashiriki katika mashindano ya malkia wa nguvu Arusha, kwa sababu Twitter Lounge ni dada ambaye amejitolea kibiashara kweli kweli.
Na kwa majina mimi naitwa Jonathan Arnold Maumba, almaarufu naitwa King of Pogolo aka mzee wa Kinjunga Kinjungani. Yani mzee wa vipensi vidogodogo. Bana, leo mimi nimeenjoy kwa sababu moja au mbili. Kwa sababu hapa ni eneo langu kwanza la makazi yangu. Mimi naishi Mateves aka Afcon City, lakini sisi wazungu tunaita Mateves. Iko hivi, mimi nilicho enjoy leo vitu vingi. Kulikuwa na chakula, kulikuwa na vinywaji, uitikio wa watu. Mimi niseme neno moja kwa mkuu kwamba aliandaa kwa ajili ya pikipiki, aangalie na watu wa magari pia, kwa sababu hii sehemu ya Laki Laki kuna shughuli nyingi. Jumapili kwa sisi wakazi ambao tunaishi maeneo haya, huwaga tunakujaga hapa kwa ajili ya kuenjoy kama magari wanacheza, pikipiki, unakuta na vitu mbalimbali. Kwa hiyo leo tumeenjoy sana, tunamshukuru mkuu wa mkoa wa Makonda, tunamshukuru Mama Samia. Mama, tunashukuru kutuletea mtu kama huyu. Arusha ilifika stage tunahitaji mkuu wa mkoa wa design hii. Vitu wanavyovifanya Makonda vilitakiwa vifanyike muda huo, lakini leo hii anavimaliza.